Mimi niliazimia mimi na mimi mpaka nitoe zaka. Nikalima mahala fulani, nikalima. Nimelima mwaka wa kwanza nikapata gunia gunia 8 ya gunia ngapi? 8 ni kama kilo 1000, nilipata kilo 1000. Nikafungua vitabu, hapa zaka ipo hapa. Nikatoa gunia langu moja nikawagawia watu. Sitakutia ni wapi. Mwaka wa pili nikajitahidi tena. Pa. Katika kupiga kilo zangu zikakubali, zikawa nyingi. Nikatoa gunia kama 10 hivi. Ni kwamba tufahamu hivyo, kumbe kuna kitu kinachoitwa zaka katika Uislamu. Tunajua ni nguzo, tuifahamu kweli zaka ipo na zaka inatakiwa itolewe vile vile, na haina anaiweza. Maana yake wanaoiweza zaka ni watu wengi sana wanaiweza, lakini tatizo ni ile elimu ya kujua tu. Sasa hilo ni muhimu sana. Kwa hiyo tuna ndugu zetu sisi tunao, sisi hatuna uwezo labda, lakini tuna ndugu zetu tunao, wako katika maeneo yetu kwa ima wanalima wanapata kilo 750 au 700 sijui na kadhalika, wanapata kilo za mpunga au mahindi na kadhalika. Kumbe huyo anaweza akatoa zaka, lakini sisi tunaweza kuwa ni mabalozi wazuri tu wa kueleza, bwana umevuna bana gunia pata 10, gunia 7, 8 na kadhalika, kilo 100 kamili safi, unaweza ukatoa zaka gunia moja. Imeeleweka vizuri? Hilo ndio muhimu, yani zaka izungumzwe katika lugha ambayo ni nyepesi sana. Kuna watu wanafuga mbuzi majumbani kwao, mbuzi wanafika 40, wanapitiwa na mwaka mzima ile mbuzi 40 kwa mbuzi 50 60. Kumbe kuna zaka ya mbuzi mmoja atolewe pale na kadhalika. Unaona? Sasa vitu hivi ukiviangalia vina watu waje zaka ni wengi sana, watu waje wa zaka ni wengi sana, kama vile wapokeaji wa zaka vile vile nao ni wengi vile vile. Unaona? Haya, acha mbali hizo pesa na kadhalika. Sasa haya ni mambo ambayo ni muhimu. Ndio mimi labda usia wangu tu wa neno la mwisho niliambiwa ni hilo, lakini nilipendelelo niliseme kwenu nyinyi tuliohudhuria hapa leo, kwa sababu linarekodiwa hilo, lielezwe na lisambazwe kwa watu wengine wajijue huko na lifike mbali sana, lifike mbali sana. Kumbe ala, kumbe mimi niko kijijini huko, nimesikia klipu hii imerushwa, mbuzi 40 na mimi ninao mbuzi 60 na mwaka umepita, kumbe ningetoa. Toa. Nani wa kupokea? Baitul Mali ipo ya TAMPRO, itapokea pale na itaangaliwa, na watajitahidi Baitul Mali watajitahidi kuwa na ofisi maeneo mbalimbali katika nchi. Ndio mkakati unaofanya hivi sasa, ni kuwa na mkakati wa ofisi katika maeneo mbalimbali. Itapokelewa na itagawanywa hivi hivi kama jinsi unavyoona, inatoka kwa yule aliyotoa na inakwenda kwa nani? Kwa yule ambaye anastahili kupewa. Nadhani swala muhimu sana kufahamu hilo, na ninapenda hii izungumzwe sana na irushwe sana katika mitandao yetu ili watu wajue hivyo. Hii ni mikono amani na ni mikono salama. Kubwa zaidi sisi hapa kwa lugha ya kileo tunasema tunapigia debe Waislamu waepukane na kumuasi Allah katika jambo ambalo halina ulazima kumwasi Allah. Kwa nini unamwasi Allah katika jambo kama hili ambalo unaweza ukalifanya? Alafu vile vile kuna watu wanahitaji, kwa nini usiwe kiungo cha kuwa ni mtu mwenye kuwanufaisha watu? Watu wale watoaji wamekaa labda wanataka watu hawamjui wampe nani. Kwa nini TAMPRO isikae katikati pale ikajitahidi kumtafuta nani apewe, kama vile kumshawishi nani alete? Ndio swala hilo jamani, imeeleweka vizuri? Kwa hiyo tusikae kimya tu kwamba hii ni swala endelevu na ndio dini yenyewe. Hiyo ni upande wa zaka tu ambayo ndio ina masharti maalum, lakini bado TAMPRO sadaka za kawaida. Una sadaka yako wewe ilete tu hapa, lakini useme hii ni sadaka sio zaka, kwa sababu sadaka ina utaratibu mwingine. Unaona, zaka ina utaratibu mwingine, vyote vitagawanywa kwa watu. Sasa mtu ukija, watu waambiwe kama ni sadaka sema, sio natuma tu bana milioni 1 hii. Hiyo ni nini? Ni sadaka, ni sadaka basi, weka sadaka. Sadaka kuna namna gani ya kuitoa ili ijulikane, usije TAMPRO ikapata madhambi kwamba kupeleka haki ya mtu mahali ambapo sipo, kumbe wewe ndio umesababisha madhambi. Usifanye hivyo, eleza hii ni sadaka ijulikane, hii ni zaka ijulikane, ili utaratibu ufanyike. Nadhani neno langu mimi itakuwa ni hilo tu inshallah, kwamba tujitahidi, na hasa mimi hasa nalenga nyinyi, mshasikia vyombo vya habari hivi jamani, kawaelezeni watu, yani mkasambaze sana watu waelewe hivyo kwamba kijiji chochote ifike habari hizi, watu wajue hizo mbuzi zitakusanywa, mazishi yatapatikana. Utalinda vipi? Patalindwa, atatafutwa mtu pale bingwa wa kufuga, atakuwa ndo anafuga, yule analipwa. Atalipwa ni amili yule sasa, atalipwa yule ili kutufugia. Lakini ikifika kugawanya, watu watafanya nini?
Watagawanywa na watagawanyiwa. Wallahi ni jambo zuri kweli kweli. Zaka ina ladha yake. Mimi nijipigie mfano, mimi niliazimia mimi na mimi mpaka nitoe zaka. Nikalima mahala fulani, nikalima. Nimelima mwaka wa kwanza nikapata gunia gunia 8 ya gunia ngapi? 8 ni kama kilo 1000, nilipata kilo 1000. Nikafungua vitabu, hapa zaka ipo hapa. Nikatoa gunia langu moja nikawagawia watu. Sitakutia ni wapi. Mwaka wa pili nikajitahidi tena. Pa, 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 pa. Katika kupiga kilo zangu zikakubali, zikawa nyingi. Nikatoa gunia kama 10 hivi. Nikaenda kwa gani. Sasa jamaa wakawa wanashangaa pale msikitini katika maeneo ya karibu wale Waislamu hapana ambapo nilipokuwa nimefanya biashara ile ya kulima. Sasa huyu shekhe huyu bwana, shekhe mashekhe watu wa ajabu kwamba yaani shekhe hapa anatugawia pale watu wale, maana nitafuta Waislamu pale kwa sababu nilikuwa ni eneo la pale wakati huo. Unaona, Baitimali ilikuwa labda haijachangamka vizuri. Lakini hata hivyo ningetaka Baitimali iwe na ofisi kule ili nitoe kule, sababu ilikuwa ni mbali mkoani. Nikawagawia pale. Mwaka jana nikafanikiwa vile vile kama gunia 20. Ilizidi ile pale. Sasa wallahi la kwa ajabu zake ilivyokuwa na ladha, mimi pale siibiwi shambani kwangu. Wallahi siibiwi, nakwambieni hapa. Ukiniibia shambani kwangu mimi kazi yangu ni kupiga simu tu. Jamani msameheni huyo. Unaona? Shamba la shekhe hili bana. Shamba la shekhe wewe, yaani unaiba vipi wakati huyu huwa anatuletea sisi? Unaona? Na sisemi kwamba ni hadithi, yaani nasema ni kitu ukweli. Ni kwamba nina maafa kaulizo utaambiwa hivyo. Kwa hiyo zaka inaleta mapenzi. Imeeleweka vizuri? Inaleta mapenzi. Unaona kweli utapendeza endapo ukifanya vile. Lakini vile na wewe utaona ladha zaka ukimpa mtu alafu akafurahi, na wewe utapendeza vile vile hapa wapi? Duniani. Imeeleweka vizuri?
Nasaha zangu kwa mashekhe na wanazuoni wetu nchini, wanapozungumzia swala la zaka waache umadhehebu. Wanapozungumzia kadhia ya zaka waache umadhehebu, kwamba sisi eti katika madhehebu ya Shafi hiki kinatolewa zaka, hiki hakitolewi, au katika madhehebu yetu kuna khilafu katika zaka. Masuala kama haya yatatukosesha faida kwa wengine, kwa sababu wahitaji wa zaka ni wengi kuliko watoaji zaka. Ukileta madhehebu kama kuambiwa matunda hapa, nini matunda kwa Shafiia? Zabibu na tende. Anayelima tende kwa wapi hapa Tanzania? Ni haya madhehebu ya Imam Shafi, si batili, sahihi kabisa, lakini twende kupanua zaidi madhehebu, twende katika madhehebu Hanifa na wengineo. Kwa hiyo ukisema unaweka matunda vitu maalum peke yake, kuna Wasambaa huko wanaolima avocado vile na vitu na matunda mengineyo, wana uwezo kuliko wewe unaishi hapa jijini. Kuna maana usitoe zaka wao? Hapana, twende madhehebu yote manne yaangaliwe, yani taratibu za zaka yako vipi, ili zaka ipate kuwa nyingi, watoaji zaka wawe ni wengi, zaka ifike kwa wale walengwa. Lakini tukienda kwa madhehebu tutazidi kuchelewa tena. Masala mengine kwa wanawake wale wenye uwezo ambao wana dhahabu ambayo ishafikia kiwango katika madhhabu Imam Shafi rahmatullah alayhi peke yake na wengineo wengi katika wanazuoni wamesema mwanamke ikiwa yeye anamiliki dhahabu kiwango katika matumizi yake ya dhahabu, pesa ili pete sijui kitu gani, imradi kafikia kiwango, basi yeye kwa sababu yale matumizi yake hatakiwi atoe zaka. Hiyo ni kauli ya madhehebu walio wengi. Lakini ukienda kama madhhabu Hanifa rahmatullah alayhi, madhhabu Hanifa, hata madhhabu Ahli Ibadhi kama wapo hapa, wanasema zaka ikishafikia kiwango tu, hata kama ni mkufu wake mwanamke na pete zake zikikusanywa zikifikia kiwango, itolewe zaka, itolewe zaka dhahabu. Hiyo ndio, hayo ndio madhhabu ya Abu Hanifa rahmatullah alayhi, imamu wetu, na madhhabu wengine kama vile watu wa Ibadhi. Kinyume cha ama katika madhhabu Shafi kuna khilafu kubwa sana, kuna kauli dhahir na hivi hapa si mahala pake, hapa hatukuja kufundisha fiqh, lakini nataka kuzindua watu waache kubana sana zaka. Wakati huu watu leo wanahitaji zaidi zaka kuliko zamani. Nakumbuka zamani mimi nilikuwa natoa muhadhara katika taasisi ya Salafia kule Haramain kule kila mwezi wa Ramadhani, miaka mingi takriban, bado hata sijaanza kushika fimbo siku nyingi. Nikazungumzia tahajjud, mwisho wake nikazungumzia habari ya zaka. Nikawa wakalipoambiwa kina mama kwa wiki habari ya zaka, walikuja wanawake wengi sana, wote haja yao wajue nini hukumu ya mapambo haya wanavaa wanawake kwa itolea zaka, kwa sababu kauli zimekuwa nyingi sana. Nikawaeleza wanawake njia zote zile mbili za wanaotoa, wanaosema zaka itolewe kwa mapambo wanawake na ambao wanasema hapana zaka hapa eti kwa sababu ni matumizi yao wenyewe. Nikatoa maelezo yote, kisha baadaye nikawaambia kina mama, amueni nyinyi. Walikuwa wengi sana kina mama katu Haramain pale, mpaka wengine kwa chini ya miguu wamekaa hapo. Basi Amueni nyinyi kina mama. Kina mama wakasema kuanzia hapa tunatoka sisi tunakwenda kutoa zaka kwa ajili ya mapambo yetu. Kwa nini unanyima watu kheri bwana? Kama haikuwa zaka itakuwa sadaka bwana. Kwa hiyo tuwe makini sana katika kutoa fatwa. Tuache madhehebu katika masuala ya zaka. Twende katika mambo mengine madhehebu, lakini si katika zaka. Tutawanyima watu haki zao. Wassalamu alaykum warahmatullah.